Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake mkubwa, upendo wake wa ajabu, matendo yake yanatisha kama nini. Ikiwa kwamba Mungu ametupa kuiona siku hii, siku ya baraka katika maisha kwetu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kubeba mioyo ya shukrani kwa ajili ya matendo yake makubwa katika maisha ya kwetu ambayo Bwana ameendelea kutukirimia kila itwapo leo, na tumeendelea kuona mkono wake ya kwamba ukiendelea kuwa pamoja nasi na baraka zake zikiendelea kutuongoza kila wakati na kila majira. Usimkatie Mungu tamaa kwa sababu jana hakujibu. Hata leo inawezekana ya kwamba ukawa ni wakati wa kwake wa yeye kufanya, na wakati huo ukiwa umekata tamaa, umezimia moyo, si rahisi sana kuweza kupokea hata kama ni wakati wako umefika. Na kwa maana hiyo mgoje Bwana, na kwa maana hiyo usimkatie Mungu tamaa. Na kile ambacho ninachokukumbusha katika siku ya leo, imani yako ni thabiti mbele za Mungu aliye hai, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, hata kuacha kabisa uweze kupotea au kupoteza kile ambacho yeye amekuwekea kwa ajili ya kwako. We ni mtu wa maana sana katika uso wa nchi, ni mtu wa maana sana katika ulimwengu huu, ni mtu wa maana sana hapa duniani. Mtu yeyote yule asipoteze ile maana ya wewe kuwa yule ambaye Mungu ametaka uweze kuwa. Zaidi sana unatakiwa kuelewa ya kwamba Mungu amekuweka hapa duniani kwa ajili ya makusudi ya kwake na kwa ajili ya kazi ya kwake, na ili uwe wewe ili yeye apate kutukuzwa. Kile kitabu cha Zaburi ya kwanza ule mstari wa pili na watatu, kitabu kile cha Zaburi ya kwanza mstari ule wa pili na watatu, Zaburi ya kwanza mstari wa pili na watatu, neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi: bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naomba kurudia, bali sheria yake Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana asifiwe. Naomba kuuliza swali tena, kama kutafakari katika kile ambacho Mungu anachotupa kutafakari katika kipindi chetu hichi cha Command Your Day na madhabahu hii ya Chomoza ya Clouds TV. Unaniuliza, mwalimu, nazungumza kitu gani hapa? Sheria ya Bwana inakupendeza? Je, sheria ya Bwana unaitafakari mchana na usiku? Unaitafakari kila wakati? Si rahisi sana kuishi hapa duniani kumpendeza Mungu kwa akili zetu. Ndio maana neema ya Mungu ilifunuliwa kwetu ili sisi sote tuweze kuitumia hiyo neema itusaidie namna ya kumpendeza Mungu. Unaniuliza, mwalimu, nazungumza kitu gani? Neema inatenda kazi na imani, na kwa maana hiyo Biblia inasema kwenye kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Lakini naendelea kujifunza na kuelewa ya kwamba Mungu ametupa neno lake ili yeye na nguvu zake zipate kuishi katika maisha ya kwetu, ili tupate kuona ule ukaribu wa kwetu sisi na yeye, ili tupate kuona yale ya kwetu yanapata nafasi ya kuendelea kuwa na kile ambacho Mungu alichotaka tuweze kukiona katika maisha ya kwetu. Na niulize, mwalimu, nazungumza kitu gani? Mimi nazungumza na wewe kwa habari hizi ziweze kukusaidia ili uweze kuvuka mahali ambapo ulipo. Yamkini umekwama hapo kwa muda mrefu. Jambo muhimu sana ni nini ambacho nataka nikuulize sahihi? Umekuwa unatafakari nini? Umekuwa unawaza nini? Umekuwa unapata muda wa kutafakari juu ya ahadi za Mungu? Umekuwa unapata muda wa kutafakari juu ya uweza wa Mungu? Kama hujawahi kupata huo muda, tafadhali na kuomba, ikimpendeza Mungu na Mungu imempendeza, sahihi kukupa neno hili upate kuweza kulielewa. Anasema ya kwamba bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Unajua shetani anatushinda kwenye maeneo machache ambayo ni marahisi sana. Moja ya eneo ambalo shetani akifanikiwa kukushinda Ni akikushinda kwenye kile unachokitafakari. Kwa nini umeamua kutafakari kushindwa ikiwa Mungu anataka ushinde? Kwa nini umeamua kutafakari kufa ikiwa kwamba Mungu anataka utafakari kuishi? Kwa nini umetafakari ya kwamba hauwezi ikiwa Mungu anatafakari kwako uweze? Kwa nini? Ni kwa sababu ndiyo njia nyingine pekee inayomfanya shetani aweze kukuzuia usiweze kwenda. Hatui nje ya kile tunachokifikiri. Mara nyingi matokeo tulio nayo sasa ni matokeo ya kile ambacho tumekuwa tunatafakari kila wakati. Biblia iko wazi kusema ya kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, atafakarivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndio maana unaanza kuona hapa anasema ya kwamba naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake, uzao matunda kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Mimi sijui nazungumza na nani, lakini leo hii Mungu amekupa mbaraka. Anachokupa ni kanuni yake muhimu sana. Hakikisha ya kwamba unaitafakari sheria yake mchana na usiku, unatafakari ahadi zake mchana na usiku, maana katika huko ndiko kuna kustawi na kufanikiwa, ndiko kuna kustawi na kufanikiwa, ndiko kuna kuendelea, ndiko kuna uzima, ndiko kwenye nguvu. Kwa maana hiyo, usikatie tamaa nyakati zozote ngumu ambazo umekuwa unapitia. Ukafika mahali ukakata tamaa, ukafika mahali ukaona ya kwamba mimi siwezi kuwa. Nataka nikwambie, hata kutokee kitu gani, mabadiliko yatokee ulimwenguni yanaweza kutokea, lakini wale wote wanao itafakari sheria ya Mungu wao hawatabaki kuwa kama walivyokuwa. Bwana atawapeleka kiwango kile kile cha neema ya kwake jinsi kilivyo, sawasawa na jinsi wanavyoamini. Maana yangu ni nini? Amini kwenye sheria ya Mungu, amini kwenye sheria ya Mungu na tangaza habari ya sheria ya Mungu kwenye maisha ya kwako, na fikiri kwenye sheria ya Mungu kwenye maisha ya kwako. Mungu amesema nini? Kile ambacho Mungu amesema huwa hakigeuzwi, ni kanuni katika ulimwengu wa roho, ndio maana tunaita sheria. Na kwa maana hiyo kitakusaidia sana kama unapata time ya kutosha inayokusaidia kuweza kuhuisha yale maeneo ambayo yamekufa, kuweza kuinua yale maeneo yaliyoanguka, ili uweze kupokea mbaraka huu ambao Mungu ametaka uweze kupokea, wa kufanana na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaostawi na unaozaa kwa majira yake. Ni hatari sana katika ulimwengu wa leo kama unakaa lakini hauna matunda kwenye jambo lolote lile. Niko hapa kwa ajili ya kukwambia ni mapenzi ya Mungu uwe na matunda, kwa sababu uko pamoja na yeye, kwa sababu unayo ahadi yake. Alimwambia Yeremia, nalikuwa naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Na kwa maana hiyo Mungu amekuja kwa ajili ya kusema na wewe. Hifadhi hiki alichosema na wewe, maana yangu ninachojua ya kwamba neno hili litatimia ikiwa ya kwamba umemwamini Mungu na kuomba kwa ajili ya ahadi hii, ili maisha yako yakapate kugeuzwa na kuweza kuwa yale ambayo Mungu ametaka uweze kuwa. Nahitaji kuomba pamoja na wewe. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema tena ambayo Bwana umenipa ya namna ambayo nahitaji kuzishika sheria zako na neno lako katika maisha yangu. Ninakuomba Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, unijalie heri, unijalie neema, unijalie nguvu ya kutafuta uso wako, e Bwana. Nahitaji neema ya kutafuta na kutafakari sheria yako, neno lako e Bwana, ndani ya kibao cha moyo wangu. Ninakusina, ninakuomba Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, usimame upande wangu na ukapate kunisaidia sasa, na ukapate kunisaidia sasa. Nazihitaji zile baraka za mti kando ya mto katika jina la Yesu, katika siku ya leo zikapate kunitembelea, zikapate kunihifadhi, zikapate kuniongoza sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu, ni maombi yangu kwa baraka za mto Kando ya mto. Ninakuomba e Bwana, unipe kuzaa matunda kwa majira yake, na jani langu lisikauke, biashara isikauke, maisha yangu yasikauke, kila nilitendalo likapate kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninakusina, ninakuomba Baba yangu wa mbinguni, utawale maisha yangu na sheria yako ipate kukaa katika fikra zangu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba na kushukuru, amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza katika siku ya leo, neema ya Kristo iko pamoja nawe. Mungu akupe kuwa na afya, Mungu akupe kufanikiwa, Mungu akupe kuendelea, na Mungu akakupe baraka zinazofanana na kando ya mto kwenye maisha ya kwako. Tangu sasa katika jina la Yesu Kristo nimekuombea, sema amen. Na kuomba mtoto wa Mungu unayenisikiliza, usiache kuendelea kufuatilia kipindi hichi, lakini share na watu wengine wengi, kuambia kwamba ni kipindi kizuri cha Command Your Day cha dakika chache kabisa zinazoweza kukupa nafasi ya kuitengeneza siku yako na siku yako ikapate kuweza kuwa jinsi ambavyo Mungu alivyokusudia uweze kuwa. Mimi nakutakia laheri, baraka za Mungu ziko na wewe, uwe na wakati mwema. Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi. Usiache kutuma ujumbe wako mfupi kwa namba 0677968604 ikiwa ya kwamba umebarikiwa nasi. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Shalom. Shalom, shalom.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.